Ndivyo taswira katika bandari ya Mombasa. Magari ya kifahari ambayo kulingana na mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA wakisema ni kati ya magari 21 ambayo yaliibwa kutoka Uingereza.
These vehicles were destined for various countries in East Africa, many of them coming in through the port in Mombasa.
Magari hayo yalinaswa baada ya upelelezi kufanywa na mashirika ya serikali ya Kenya na ile ya idara ya upelelezi kuhusu magari Uingereza.
An additional 4 vehicles, you've already seen them, with details as below. Black Range Rover Vogue Autobiography, stolen on 10th of January from Berkshire, UK. They were seized in Mombasa Port on 12 April 2019.
We have intercepted and seized 21 high-end UK stolen vehicles worth over £1 million, roughly equated to 130 million Kenyan shillings.
We did not really get hold of the culprits. Let me say that the matter is still under investigation.
Magari hayo aidha yalifichwa ndani ya kasha na kufunikwa na magodoro na nguo kukwepa kuonekana yanapowasili kwenye bandari. Ripoti ikibainisha kwamba baada ya magari hayo kufika nchini Kenya, ni maafisa wa KRA ambao wanasemekana kuidhinisha magari hayo katika bandari ya Kenya. Lenox Sengre, Runinga ya K24, Wikendi.